Kwenda matanga ya bibi ya Wetangula. So something interesting is happening kwa sababu leaders wa Tutam wameogopa, kwa sababu wanajua Waluhya hawatasahau kitu yenye Edwin Sifuna alifanyiwa pale Homa Bay, because Edwin Sifuna went to Homa Bay kuongea na watu wa Homa Bay and the governor and the MPs wakaamua kuarrange goons, wakaamua kusumbua kijana ya kutoka Western asiweze kuingia Luo Nyanza. Now Wetangula is coming up with a new narrative. Anasema we need to coexist. But when Sifuna, Babu and Orengo were attacked in Homa Bay, I did not see these leaders condemning those acts. So how comes that leaders wetu hawatakubalika kwenda Nyanza na sisi watu wa Western tumepigia watu wa Nyanza kura all those years? It does not really make sense. And that's why hii narrative yenye akina Wetangula wamekuja nayo mapema, juu wanajua people of Kakamega will not allow those leaders wenye walizuia akina Sifuna kuingia Homa Bay pia wakuje tu Kakamega na waseme vile wanataka kusema, because what standards are we setting in this country? Kama serikali yenyewe haitaki kuenforce whereby all leaders can go anywhere and be able to conduct their activities, then mbona watu wa Western nao ndio wakuwe watu wenye wanapenda amani na wakuwe watu wenye wana allow leaders wenye hawataki leaders wao kwenda kwao wakuje kwetu? Gladys Wanga na Kaluma wakae tu kwao, wasijaribu pia kuja Kakamega, wasijaribu kuja Busia, because now that is very very bad politics. So pia tumeona Wetangula akisema that is like Wetangula wanataka bado Khalwale arudi UDA. So we are asking ourselves, kama Wetangula wanasema Khalwale is still a member of UDA, then that means only one thing, that ni kama wanaona the void yenye Khalwale aliacha pale Kakamega as a senator, because ni senator wa UDA. Hata umemsikia akiongea akisema that yeye kama Wetangula hao ndio walisaidia William Ruto kupata kura 2027, and that is what Khalwale was saying. Khalwale alikuwa anasema that yeye ndio mtu mwenye alileta William Ruto hapa Western, hata kabla ya Mudavadi, kabla ya Wetangula, Khalwale was the first person. Lakini ikafika pale kwa meza akina Mudavadi na Wetangula wanakula tu peke yao, hawakumbuki that time yenye walikuwa wanaleta UDA hapa walifaa walete lead UDA ichange maisha ya watu, which we have not seen. Apart from hizi roads mbili tatu zenye wanaishingi kutuambia, hatujaona major development. So Wetangula coming up and saying, oh, Khalwale ni substitute player, anaweza ingia time yoyote UDA awasaidie kumaliza game, that was just political, because I do not see Khalwale going to UDA, kwa sababu hakuna kitu UDA inasaidia Khalwale in his own gubernatorial ambitions, kwa sababu politics ni about interest. Our leaders si ati wanapenda mtu yoyote. Our leaders wako there because of their own interest, na interest ya Khalwale ya kwanza ni nini? Ni kuwa governor. So seeing Khalwale now in Linda Mwananchi, Khalwale is riding on a wave that is very powerful of Sifuna, na hiyo wave hata imedisturb akina Wetangula na Mudavadi. Umeona Mudavadi for the first time amekuja Western for a whole week to show us the development that they have done in Western, lakini in the real sense amesema tu kitu amefanyia watu Western ni barabara zenye wamefanya. Hawataki kusema how many kilometers in total because wajafanya any big project ya barabara. Walikuwa wamefanya dual carriage ya kutoka Kisumu mpaka Busia, we could have said that is now a big development project yenye ina open up Western region to development. Huku Bunyala, Budalangi, they are only talking about dikes. Now remember, the dikes have been done from 1980s na 70s. Dikes zimekuwa zikijengwa Bunyala. The new project that had been done ya Bunyala, hii ya maji, ilianziwa during Uhuru's time. Uhuru actually did the most of it. Hii ya kuextend the water, ya kuextend dikes so that to prevent flooding na pia ku control water, whereby water was now supposed to be free, lakini unapata watu wa Bunyala bado wanalipa a lot of money for water ya irrigation. So it means that you have not really solved the problems ya watu, kwa sababu problem ya watu ilikuwa ni kureduce bei ya maji, which has not been done. So in short, in conclusion, hii matanga ya Khalwale is going to be a very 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 hot topic na hot matanga, kwa sababu Wetangula wamekuja kutengenezea ground watu wa Tutam, na hakuna vile watu wa Tutam watapewa peace of mind Kakamega kama hao wenyewe hawawezi pea watu wa one term wakienda kwao peace of mind. So that cannot happen and it cannot be allowed. Though Kenyans wanafaa wajue that they should not be fighting because of politician. Hiyo ndio kitu yenye watu wamesahau, ndio kitu yenye watu wanaendelea kufanya, which is very wrong. Unaenda unapigana na ndugu yako mwenye utabaki na yeye while the politicians go to Nairobi. Uliona the two female MPs fighting in the studio, and those are leaders wenye tunataka kupigania, wenyewe wanataka kupigana instead of having a conversation about issues. So what I would like to tell Kenyans is that hii matanga ya Khalwale, when the big boys come, when Sifuna, Babu, Orengo come, they are not going to draw boundaries. Hawatakuwa wanaenda easy on the two term guys, because watu wa two term wameleta impunity nyingi sana kwa hii nchi.
Yenye haiwezi achwa iendelee kukaa. Na kama wanataka impunity, then also watu wa hii side ingine pia wanafaa kuwe wako ready kuwafanyia the same, kwa sababu you cannot want to have the, huwezi sema unataka ufanyiwe mazuri na wewe unafanya mabaya. So viewers, let's wait and see what will happen in Kakamega, because this burial of Khalwale's wife is going to be a very, very full of drama, full of drama, because politics is so much into it. Na tumeona Wetangula wameenda kuprepare ground. I think maybe Ruto may decide to come. When Ruto comes, of course, tunajua pia watu wa Linda Mwananchi will create more drama. Linda Mwananchi will also make sure that they impose themselves, they deliver their message, and they have the people of Kakamega behind them. So it's going to be a very volatile situation pale Kakamega. So let's wait and see. So as usual, remember to subscribe to our channel.
Having been in parliament for all these years, hata kama akili haikuwa timamu, ninajua ile ninafanya. Kwa hivyo nawaomba tutembee pamoja. Valoma kakabwe valome, valoma kakabwe valome, but at the end of the day you remain brothers. Mimi ni spika wa bunge la kitaifa, nilichaguliwa kuwa spika na majority party. Majority party ni party ambayo ina president wa Kenya. Nitakuwa mtu wa aina gani nianze kubadilika? I am consistent, I am persistent, I am focused, and I know where I'm coming from, where I am, and where I'm going. And I tell you, my people, let's stand together, let's work together. Boni, wakati nilikuwa nakuja, rais aliniambia nikuletee rambi rambi zake. Na akaniambia, ambia Boni, he is a member of my party. Unajua mimi ni kiongozi wa Ford Kenya na wewe ni member wa UDA. Akaniambia, tell Boni he's a member of my party, pengine amekaa nje kidogo, lakini tunajua he's still a substitute player. Na wakati mwingine anateleza, eh? Wakati mwingine anateleza, Boni anaingia mara moja, bao imeingia. Na hiyo ndiyo kazi tunajua Boni does best.
Kwa niaba ya watu wa Nandi wamenituma na pole mingi sana, kwa sababu sisi ni majirani hapa na pia tulikuwa majirani kule Senate. Tunasema pole kwa kupoteza your wife. We pray with you. Na vile speaker anasema, na sisi wote, unajua sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na tofauti ya kisiasa, lakini mambo kama hii ikipatikana through Mr. Speaker sir, sisi wote tunakuja tunasema pole. Na asante sana Speaker sir kwa kutuongoza kama wabunge na maseneta kuja kusema pole kwa ndugu Khalwale. Wananchi wa Kakamega, kwa sababu sitaki kuchukua muda, kwa sababu kiongozi wangu ameongea. Mimi na Boni Khalwale ni marafiki sana kule katika bunge la Senate. Mkiona tukibadilishana maneno, hiyo ni kawaida ya bunge, msikuwe na wasiwasi. Lakini ndugu Khalwale ananiambia sasa miaka yake ambayo amekaa bunge imetosha, anataka kuja kuwa governor ya Kakamega. Na mimi kwa sababu tumetembea naye kule Senate, mimi namtakia mema, namuombea Mwenyezi Mungu. Lakini Khalwale, kwa heshima sana, vile ndugu speaker amesema, wewe ni mbunge wa senator wa UDA kama mimi, na ikiwezekana, najua kuna tofauti ya kisiasa, ukuje kwa chama ndio utafute kiti ya governor ndio uendeleze Kakamega iende mbele, lakini ni wananchi wataamua.